Uongezeke sana. Bwana mimi nipungue mimi na wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke sana. Bwana mimi, Bwana mimi nipungue sana, wewe uinuliwe Yesu, uinuliwe sana.
Sana sana.
Yeah, Yesu mimi nipungue, Bwana wewe uongezeke, uabudiwe Yesu, uabudiwe sana wewe Baba, mimi nipungue, Yesu wewe uongezeke, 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 uongezeke sana. Bwana mimi nipungue sana na wewe uongezeke, uongezeke sana kwenye maisha yangu, huduma yangu Bwana, mimi
Sana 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 sana. Wewe Bwana, wewe Bwana.
wewe uongezeke.
Haleluya. Uongezeke Bwana, utukuzwe Bwana, uinuliwe wewe. Tunanyenyekea kwako, tunatubu kwako, tunakutukuza, tutakutukuza. Wewe ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Umetenda makuu, unatenda hata sasa. Umeketi mahali pa utukufu, tunakuabudu. Malaika wanakuabudu, wanakusifu wewe Bwana, nasi tunaendelea kuungana nao katika ibada hii. Twakushukuru, twakuabudu. Asante tena na asante kwa mwaka huu mpya. Asante tena na asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu. Uinuliwe sana, mioyo yetu ikuinue sana, vinywa vyetu vikutukuze wewe sana sana. Umestahili Bwana, utukufu wote ni wako, na nguvu na uweza na mamlaka. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unatenda, umetenda, utatenda. Ulikuwako, upo na utakuwepo milele, upo milele yote. Wewe Alfa na Omega, Yesu wa Nazareti, jina lako likatukuzwe mahali hapa, na ufalme wako Bwana ukaenezwe tena kwa Yesu Kristo Bwana, katika damu yako inayonena mema. Bariki kila mmoja, takasa kila mmoja, inua kila mmoja. Chochote kilichosimama mbele yake Bwana kikaribiwe kabisa, kile cha giza kikaondolewe. Wewe mwenyewe ukaendelea kutenda jambo jipya kwa kila mmoja, tangu mtoto mdogo aliyeko hapa hata vijana na wazee wote. E Bwana, weza wako tawale na kumiliki, rehema zako na fadhili zako zikatufunike, zikatutawale siku zote, wakati wote, kwa jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Mwokozi, tawala nafsi ya kila mmoja, nami nateka nyara kila nafsi pate kukutii na kulipokea neno lako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, amina, amina. Yesu makofi ya shangwe kabisa. Amestahili Bwana, amestahili Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Tunaendelea kumtukuza mfalme mkuu, Na Mwokozi Yesu atupendaye. Karibu sana tupate tena kulisikia neno la Mungu jioni ya leo. Ni jioni nzuri ambayo tutakuwa na maombi pia kwa ajili ya kuombea watoto wanafunzi wanaorudi shuleni, lakini hata wale watoto ambao hawajaanza shule tunaenda kuwaombea wote wote, lakini wote waliofika na wanaofika na watakaofika, tunaomba kwa ajili ya wote katika jina la Yesu Kristo, waendelee kuponywa, waendelee kubarikiwa, waendelee kuwezeshwa katika uweza mkuu kwa jina lake Yesu Kristo. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hatujaonana tuseme tena hongera na heri ya mwaka mpya. Haleluya. Heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Bado tuko mwaka mpya mwanzoni kabisa, tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kulitukuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako karibu sana. Ni wakati mzuri wa ibada. Ni wakati mzuri wa neno. Ni wakati mzuri wa kutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Basi nitaomba tena kama Ijumaa iliyopita, kama watu wataendelea kuongezeka, tutachukua tu mikeka, watoto wanaweza wakatumia mkeka pale, alafu tukaendelea na ibada ili na wengine wapate pa kukaa. Tunamshukuru Yesu kwa neema yake kuu sana. Wanafunzi wajiandae, tutawaombea, lakini pia na sisi wengine wote tutaomba kwa pamoja. Ujumbe ambao tumekuwa nao tangu Jumatatu ilikuwa ni habari ya upendo, na neno la Mungu limetufundisha kwamba kila tulifanyalo tulifanye kwa upendo, kila tutakalolifanya tulifanye kwa upendo. Mambo yetu yote na yatendeke kwa upendo, kwa neno au kwa tendo, kwa mawazo au kwa lolote, tukafanye kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ujumbe ambao tulikuwa tunatembea nao, lakini siku hii tena ya Ijumaa hii tunaenda kumalizia. Mungu ametuachilia na somo jingine, aina tatu za vifungo au vizuizi. Tutaviona au tutajifunza kwa habari ya aina tatu za vizuizi vya kiroho ambavyo vinazuia watu au vinapinga watu au vimekwamisha maisha ya mtu mmoja. Na Mungu anakusudi na ujumbe huo ambao ameuachilia jioni ya leo kwa habari ya vizuizi, aina tatu za vizuizi. Yawezekana vikawepo na vingine vingi, lakini tumepewa hivi, tuviangalie hivi vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono pale ulipo. Vizuizi vitatu. Kuna vizuizi ambavyo vipo katikati ya mwanadamu, katikati ya maisha ya mwanadamu. Kila mwanadamu ana kizuizi. Kila mwanadamu kuna kizuizi anapambana nacho. Kila mtu duniani kuna kizuizi ambacho anakabiliana nacho. Kuna kizuizi ambacho kinafuatilia maisha ya kila mtu aliyezaliwa ambaye anaishi katika ulimwengu huu. Vipo, na kwa sababu vipo, basi Bwana anatupa neno lake na ili tuweze kutoka kushinda na wengine kutoka kabisa na kusonga mbele kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Aina tatu za vizuizi vya kiroho nitasoma. Ngoja tuanzie na Zaburi. Tunayo tu maandiko mengi, basi ngoja tuanzie kwenye Zaburi. Zaburi ile ya 118 mstari wa 12 mpaka wa 13. Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Mstari wa 13. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaposema walinizunguka, manake walimwekea mateka, walimwekea ukuta, walimwekea kizuizi kwamba huyu tunammaliza, huyu atoki. Anasema neno lake Mungu linasema walinizunguka kama nyuki. Maana yake nyuki wanakuwa ni wengi na wana lengo la kushambulia, na hivyo anasema walimzunguka. Sasa tunajifunza kwa habari ya vizuizi. Nivitaje, kuna kizuizi cha Mungu mwenyewe, kuna kizuizi cha kishetani, kuna kizuizi cha kibinadamu. Maandiko yatatufunulia hapo tutakapoyasoma. Anasema walinizunguka kama nyuki. Maanake huyu mtu aliwekewa vipingamizi katika maisha yake, walitaka asitoke. Kusudi lao ni kwamba huyu asiendelee na safari. Kusudi lao ni kwamba asionekane tena akiishi.
Ndio sababu walimzunguka. Kama walimzunguka, maana yake walimwekea kizuizi kikubwa kwamba asitoke. Alafu anasema ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyesukuma maana yake ana lengo la kwamba huyu mtu asiinuke, asiendelee. Kwa hiyo alisukumwa sana, lakini Bwana alimsaidia. Yaani haitoshi kwamba amemzunguka, lakini bado akamsukuma sana. Maana yake alimshambulia sana akiwa na lengo la kumwangamiza kabisa, lakini Bwana alimsaidia. Kila mstari wa 14 anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana ni nguvu zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vizuizi vitatu. Kuna kizuizi cha kimungu mwenyewe, na kizuizi cha kimungu kina makusudi mema na kina mpango mzuri juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini kuna kizuizi cha shetani ambacho kizuizi cha shetani kina makusudi mabaya, kina lengo baya na hakina salama kabisa, ni cha kumaliza mwanadamu. Lakini pia kuna kizuizi cha mwanadamu. Kizuizi cha mwanadamu kimefanana na kile kile cha adui shetani, kwamba lengo lake ni kumaliza kabisa au kumharibia kabisa, au huyu mtu asichomoke, asiendelee. Walinizunguka kama nyuki, lakini walikatiliwa mbali kwa jina la Bwana. Walisukuma sana, lakini Bwana aliweka mkono wake. Kuna watu mmesukumwa sana ila mkuona. Kuna watu mlizungukwa sana mwaka ulioisha, na ni neema ya Mungu na ni mkono wa Bwana ulisimama. Kuna namna ambavyo adui alituzunguka, alitufuatilia shuleni, alitufuatilia kanisani, alitufuatilia nyumbani, alitufuatilia kwenye huduma, alitufuatilia kila mahali, lakini Bwana alitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alitusaidia, alisimama pamoja nasi na hata sasa tunamtukuza. Kuna umuhimu mkubwa wa kufahamu kwamba au wa kujua au wa kuelewa kwamba vipo vizuizi katika maisha ya mwanadamu. Upo umuhimu wa kujua habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Upo umuhimu mkubwa wapendwa. Karibuni sana katika ibada hii, tuendelee. Upo umuhimu mkubwa sana. Mwambie jirani yako kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa, wa kufahamu, wa kujua kwamba kuna vizuizi ambavyo vimewekwa. Na asante. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka sasa huu na mwanzo hapa huu, ili ni lango, na hapa ndipo adui anang'ang'ana sana ili afanye mambo yake hapa, na anapanga kwamba kwa mwaka mzima ana makusudi ya kuweka kizuizi kwenye kila eneo ili kwamba tusiweze kufanikiwa kwa lolote, kwa chochote. Lakini Kristo Bwana Mungu katika Roho Mtakatifu ameruhusu tupate ujumbe huu ili tuelewe, alafu leo tukashambulie tena hapo, tukavunje, tukaharibu, tukang'oe na kubomoa kama alivyotuamuru. Haleluya! Amina, amina kabisa. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo namba moja, kizuizi namba moja ni kizuizi cha Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ana kizuizi katika maisha ya mwanadamu. Tukione kizuizi ambacho yeye Mungu amekiweka. Ninaona nianzie na kitabu cha Mwanzo alafu nitaenda kwenye Agano Jipya. Tukianzia kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 30. Mwanzo 30 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Sio kama utakuwa umenipata hapo. Kwa kumbe huyu Raheli alizuiliwa, Mungu alimzuilia uzao wake. Kumbe hata Sara kuna namna Mungu alimzuilia ili aje kumpa kwa wakati wake. Sasa elewa hivi, lengo la Mungu kuzuia, akituzuilia kupata au akituwekea kizuizi cha kufanikiwa kwa wakati fulani, ni kwa sababu yeye anayajua majira na nyakati zote, na ana mpango mzuri katika majira na nyakati zozote za mwanadamu, na anajua kwa wakati fulani afanye nini na kwa wakati fulani afanye nini. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kwamba Katika mwaka huu afanye nini kwenye maisha yetu na azuie nini kwenye maisha yetu, aruhusu nini kwenye maisha yetu na afungie nini kwenye maisha yetu. Amen. Amen. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Sema Mungu ana mpango mzuri na maisha yangu. Kabisa kabisa kabisa. Hapa anamwambia Yakobo, anamwambia mke wake, anamwambia Raheli, mimi si badala ya Mungu. Mungu ndiye aliyezuia uzao wa tumbo lako. Maanake alikuwa anajitetea na anataka kumwelewesha. Kwa hiyo nilichotaka tuone hapo ni kwamba kizuizi cha Mungu, kuna kizuizi cha Mungu. Kuna watu wengine hawajapata watoto, kumbe wakati mwingine ni Mungu kazuia. Anajua huyo mtoto akizaliwa mwaka huo au mwezi huo, kuna jambo litakuwa si sawa, ama huyu mtu kuna namna hajakaa vizuri, ama kuna namna ambavyo ufalme wa adui utajipatia nafasi. Kwa hiyo ameweka kipindi fulani au mwaka fulani ndipo aje kuzaliwa huyo mtoto. Kuna watu wamewekewa vizuizi wasipate kazi wakati fulani na Mungu, kwa sababu Mungu anajua nikimpa kazi wakati huu hakika atavurugikiwa na ataniacha na ama atakufa mapema. Kwa hiyo Mungu anaweka kizuizi kwa wakati fulani, alafu kuna wakati anapojua yeye atafungulia au ataachilia au atabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima uanze kujiuliza. Kwa mfano tu ukienda kwa Ibrahim pamoja na mke wake Sarai, utaona unaweza kujiuliza, kwanza alimwahidi ahadi kubwa za kuwa na uzao mwingi, kuwa baba wa mataifa, lakini akawa amemwekea kizuizi. Kwa nini hakumpa mtoto mapema? Kwa nini hakumpa uzao wa watoto mapema? Maana yake kuna jambo lilikuwa amelikusudia kwa wakati huo, alihifadhi. Yeye ni Baba na ndiye anayejua yote na anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Twende tuone tena 26 Mwanzo 26. Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo 26 1 hadi 2. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Mstari wa pili. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri. Nataka uone tu hapo. Akamwambia usishuke. Hicho ni kizuizi cha Mungu au ni zuio la Mungu mwenyewe. Anakuja kwa Isaka, Bwana anamzuilia. Isaka alikuwa tayari amepanga safari ya kwenda kwa sababu ya njaa na mazingira ya hali ya nchi ilivyokuwa yamekaa. Huyu Isaka alikuwa amepanga mpango wa kwenda mbali, aende wapi? Misri. Aende Misri. Anamwambia usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini kwanza, kaa katika nchi ya ugeni, usiende. Kwa hiyo hapa kulikuwa na zuio la Mungu mwenyewe. Hapa kulikuwa kuna kizuizi cha Mungu mwenyewe kwamba usiende, usifanye safari yako, subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba kuna vizuizi vinavyotokana na Mungu mwenyewe. Kuna zuio la Mungu mwenyewe. Kuna namna Mungu mwenyewe anasimamisha kwanza mambo katika maisha ya mtu. Kwa hapa anamzuia asiende. Kwa nini? Analo kusudi jema ambalo ukiendelea kusoma utaona namna ambavyo alikuja kutenda mambo makubwa na ya kipekee kabisa katika maisha yake. Haleluya. Bado tunayo maandiko mengine hapo, alafu tuingie sehemu ya pili. Yeremia 6:22. Yeremia 6:22. Yeremia sura ile ya 6. Tusome tena Yeremia sura ya 6 mstari ule wa 22 mpaka wa 25. Yeremia 6:22 mpaka 25. Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja wakitoka katika nchi ya kaskazini, na taifa kubwa litaamshwa litokalo katika pande za mwisho wa dunia. Washika upinde na mkuki ni wakatili, hawana huruma, sauti yao huvuma kama bahari, Nao wamepanda farasi zao, kila mmoja kama mtu wa vita. Anasema amejipanga juu yako, e binti Sayuni. Mstari wa 24, tumesikia habari zake, mikono yetu imelegea, dhiki imetushika, na utungu kama wa mwanamke wakati wa kuzaa kwake. Mstari wa 25, msitoke kwenda mashambani, wala msitembee njiani, kwa maana upanga wa adui uko huko. Kwa maana upanga wa adui uko huko. Hofu ziko pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo lipo pia zuio la Mungu. Kuna namna Mungu anavyoweza kuwazuia watu wake, kwa sababu anaona kinachokuja mbele. Hapa aliona hatari iliyopo, anaona watu wenye hasira na wenye silaha, na anawazuia na waambia wasitoke. Ukiendelea kusoma, anawaelekeza juu ya kitu cha kufanya, waingie kwenye maombi, waingie kwenye toba, waingie kumwomba Mungu ili wapate msaada wa Mungu. Kwa hiyo liko zuio la Mungu la kwamba usitoke. Wakati mwingine Mungu akikwambia usitoke, usitoke. Akikwambia usiende, usiende. Mungu ana mpango, Mungu ana kusudi jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni Baba, yeye ni muweza, naye anaona yote, anajua yote. Miaka elfu ya imekwisha kuijua, hutangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo hapa anatuonyesha namna ambavyo ameona kilichokuwepo, alafu anawaambia msitoke kwenda mashambani wala msitembee njiani, kwa maana upanga wa adui huko huko nao. Upanga upo. Kwa hiyo msitoke. Tunaliona zuio lingine. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba kuna mazuio kadhaa ya Mungu, yako na maandiko mengine ambayo pia yanaonyesha namna Mungu anavyozuia. Sasa hicho ni kizuizi ambacho tunasema kinaweza kabisa kuwepo kwamba ni cha Mungu mwenyewe. Lakini namba mbili, hapa ndio kuna upinzani mkubwa, vita kubwa, na hapa ndipo tutasimama kuomba. Na lile la tatu taomba hapo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zuio au kizuizi namba mbili ni kizuio au ni kizuizi cha shetani. Kizuizi cha shetani. Shetani ni mzuiaji. Shetani ana vipingamizi vingi ambavyo ameviweka katikati ya maisha ya mwanadamu. Kuna upinzani mkubwa au vipingamizi vingi ambavyo shetani ameweka. Na katika maisha ya mwanadamu, mahali penye vita kubwa kubwa ni hapo. Mahali penye shida kubwa ni hapo. Mahali ambako pana mapambano makubwa ni hapo. Hapo kwenye vizuizi vya shetani. Kwa sababu hapa sio watu niseme washarika tu. Hapa ni kuanzia madhabahuni mpaka kwa washarika. Yaani kwa watakatifu na kwa wasio watakatifu. Neema ya Kristo ni kubwa. Sema amina. Haleluya. Thesalonike wa kwanza sura ya pili. Thesalonike wa kwanza sura ya pili. Nitasoma mstari wa 17 mpaka wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ile ya pili, 17 hadi 18. Nitasoma hapo neno la Mungu linasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, nao mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Na shetani akatuzuia. Tupungiane mkono, haleluya. Jamani, hilo andiko wote tumelisikia. Nimesoma Thesalonike wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 17 na wa 18. Anasema maana tulitamani sana kuja, tulikuwa na kiu sana ya kuja, lakini shetani akatuzuia. Mara ya kwanza, mara ya pili walitaka kwenda, lakini shetani akaweka mgomo, shetani akaweka kipingamizi, shetani akaweka uzito, shetani akaweka ukuta ambao ulizuia hawa jamaa. Neema ya Mungu ikawafunulia kwamba kuna zuio limewekwa, na zuio lililowekwa sio la mwanadamu wala sio la Mungu, bali ni la shetani mwenyewe.
Unaweza mtu akaweza akawa amezuiwa akafikiri labda zuio ni la mwanadamu au ni la shetani au kumbe tunatakiwa kujua. Hawa walifunuliwa kujua zuio lilikuwa ni la nani ameliweka. Inawezekana mtu akahangaika akifikiri zuio pengine ni la Mungu, kumbe ni la shetani, au akafikiri ni la shetani, kumbe ni la Mungu. Ndio sababu ya umuhimu wa kujifunza masomo kama haya juu ya mazuio au vizuizi ambavyo shetani ameviweka au vizuizi ambavyo vipo vya kiroho ambavyo vinaweza vikawa ni vya Mungu au vikawa ni vya shetani au ni vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana huyu pakwa mafuta waliwekewa kizuizi, si safari moja, ameeleza ni zaidi ya mara moja. Walitaka kwenda, walitaka kufanya, walitaka kuchukua hatua, walitaka kwenda kuhudumu, lakini walizuiwa, walipingwa na ikapingika. Ha? Walipingwa na ikapingika. Sio safari moja, sio awamu moja. Sasa kama ni hivi kwa wapakwa mafuta wa Bwana waliwekewa kipingamizi cha namna hii, basi inatupasa kutafakari zaidi kwa upana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba viko vizuizi au niseme vipingamizi ambavyo shetani amewekea watu. Kuna watu walikuwa wametamani sana kuja ibada ya leo, ni wengi tu, lakini nataka nikwambie wako wengi tu ambao wamewekewa vizuizi hawakuweza kuja hapa. Kuna watu wengi leo walikuwa wametamani sana kuwa kwenye maombi fulani labda ya kufunga, au walishindwa. Kumbe zuizi au kizuizi kilikuwa ni cha mwanadamu mwenyewe, wala kilikuwa sio shetani, wala kilikuwa sio Mungu, lakini ilikuwa ni cha kwao wenyewe. Kuna watu wametaka kutoa sadaka na mpaka ile sadaka imekuja imeondoka, au imeliwa au imekwisha au imepita njia nyingine. Waliwekewa zuizi au kizuizi na shetani. Kwenye kutoa sadaka kuna kipingamizi kikubwa, kuna kizuizi kikubwa. Kwenye kufanya ibada kuna kizuizi kikubwa. Kwenye kufanya maombi kuna kizuizi kikubwa, kuna upinzani mkubwa. Naomba uelewe hii, mwaka huu ukawe ni mwaka wako wa tofauti, ukawe ni mwaka wako wa kutawala, ukawe ni mwaka wako wa kubarikiwa, ukawe ni mwaka wako wa kusonga mbele, ukawe ni mwaka wako wa kuchomoza, ukawe ni mwaka wako wa kusonga mbele, wala si wa kuzuiwa tena. Pale alipozuia Bwana ameachilia ujumbe huu mwanzoni mwa mwaka. Maana yake ni kwamba palipozuiliwa, shetani asisimame kuzuia tena, shetani asisimame kuweka kipingamizi tena, na kama ni kipingamizi cha mwanadamu au cha sisi wenyewe, basi kikaondoke katika jina la Yesu na tukapate upenyo kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Tukapate upenyo kwa sababu Mungu anataka tupate upenyo, wala Mungu hataki tufungiwe, wala Mungu hataki tubaki nyuma. Kuna wanafunzi masomo yao, maisha yao, hali yao imekuwa duni kwa sababu wamewekewa kizuizi. Wanaambiwa wewe ni hapa hapa, hakuna kupenyeza. Leo tutasema pia kwa jina la Yesu tunabomoa, tunavunja kila kizuizi na kipingamizi walichowekewa. Kuna watoto wamewekewa kipingamizi cha kufaulu. Kuna watoto wamewekewa kizuizi cha kwamba asifike kwenye level fulani kimasomo, kimaisha, katika maendeleo yake. Leo basi tuseme tutakivunja kwa jina la Bwana, maana Bwana amesema vunjeni, bomoeni, ondoeni. Haleluya. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa ngapi? Wa 10. Anasema ametuweka ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuvunja na kuondoa kabisa mamlaka na ufalme wa adui, ili kupanda na kujenga kile cha Bwana kikapate kusimama kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo viko vizuizi kama wapakwa mafuta wa Bwana watumishi. Paulo alichaguliwa na Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe alimweka. Yaani simaanishi wengine wamewekwa na Yesu, lakini ile uso kwa uso, unajua kuna tofauti eh? Ile kabisa uso kwa uso, kwa namna ya kipekee huyu aliwekwa. Unajua huyu alikuwa muuaji, alafu Yesu akamweka kwenye huduma, kwenye utumishi, alafu adui anaweka zuio, vipingamizi, vizuizi. Anasema mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu vizuizi viliwekwa, waliwekwa zuio. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuna mazuio ya kishetani ambayo amezuia. Inawezekana uko hapa na ni mfanya biashara mkubwa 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 mkubwa, lakini liko zuio ambalo shetani aliliweka, na wengine wanawekewa mazuio, vipingamizi, vizuizi tangu watoto wadogo. Shetani mwenye hila anafuatilia tangu tumboni mwa mama, anafuatilia maisha ya mtu, anaweka mazuio.
Lakini leo basi kwa neema yake tena tutasema kwa jina la Yesu kibomoke, kivunjike pale palipowekwa au alipowekewa yoyote, kikavunjike katika jina lake Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Wanafunzi mpo? Wanafunzi, haleluya. Naam, tutaomba hapa, na ukifika darasani, ukiingia tu pale shuleni, unaingia kwa maombi kwamba naiachilia damu yako Yesu, damu yako na utisho wako Yesu, uende utangulie mbele yangu kule shuleni, kwenye lile dawati, kwenye ile ofisi, mpaka kule chooni. Damu ya Yesu, ndio nena damu ya Yesu mpaka kule chooni. Inawezekana mitego iliyowekwa mwanafunzi ni kule chooni, waliona wewe hapa hapa ndo tutakukamatia. Weka damu ya Yesu mpaka huko, nuru ya Bwana iangaze mpaka huko, mazuio waliokuwekea yakavunjike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wanafunzi, wanafunzi, haleluya. Ukawe na kiu sasa kwamba utasonga mbele, hautabakia ulipokuwepo, ila unakwenda kuchukua hatua nyingine ya kusonga mbele zaidi. Na Yesu ndivyo alivyokusudia. Hajakusudia wewe uwe wa kushindwa au wa kubaki nyuma, ila amesema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13, tutakuwa vichwa sio mikia, tutakuwa juu sio chini. Sema na iwe kwangu. Haleluya, sema amina. Ndiyo, iwe hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo liko zuio ambalo shetani uliweka, liko kizuizi. Sasa vingine vinafanana vile vya mwanadamu, kwa sehemu nimesema vinafanana na vya yule, kwa sababu wakati mwingine shetani anatumia wanadamu. Shetani anawatumia wanadamu, yaani roho ya shetani inaingia ndani ya mtu au ndani ya watu. Watu wanakuwa kizuizi cha wenzao kufanikiwa, watu wanakuwa kipingamizi cha wengine kutoboa au kushinda au kupokea baraka. Wako watu ni vizuizi, wako watu ni vipingamizi, wako watu ni mwiba kwenye familia, kwenye ofisi, kwenye maisha ya mwanadamu. Wako ni vizuizi. Hebu tuone kwamba kuna vizuizi vya watu pia ambavyo vipo katika maisha ya mwanadamu. Sasa masomo au maandiko tutakayosoma hapa kwenye kipengele cha tatu, tutaona na kwamba pia shetani yumo humo humo, yumo humo humo. Kizuizi cha tatu ni kizuizi au ni vizuizi vinavyowekwa na wanadamu au na watu au na mtu. Tuanze kusoma kwenye Luka 4. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4, Luka 4 42 hadi 43. Luka 4 42 hadi 43. Nitasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ile ya 4 42 hadi 43. Neno la Mungu linasema, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimfuata wakimtafuta tafuta. Wakafika kwake, wakataka kumzuia, wakataka kumzuia asiondoke kwao, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Mstari wa 43, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo alitumwa. Maana kwa sababu hiyo alitumwa. Wakataka kumzuia. Kwa hiyo walikuwa tayari wamekusudia kumzuia, lakini kwa sababu walikuwa ni Mungu wakashindwa kumzuia. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mwanadamu, maana yake wangekuwa na uwezo wa kumshinda uwezo, alafu wakamzuia asiende. Kwa hiyo kuna watumishi wamewekewa kizuizi na wanadamu, wameshindwa kwenda kuhubiri mahali pengine, wameshindwa kwenda kutoa huduma mahali pengine, na wamefikiri kwamba ni vema, kumbe sio, kumbe ni zuio la wanadamu. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba wanadamu wana vizuizi, wanaweza wakakuzuia kwamba hapana, usiondoke, lakini kumbe Mungu alishasema ondoka, au Mungu anataka na wengine wakahubiriwe, na wengine wakapokee ujumbe, na wengine wakaponywe. Kwa hiyo lipo zuio la kibinadamu tunaliona hapo, na tuone lingine katika kitabu cha Waebrania pia. Tusome pia katika Waebrania, tutaona pia liko na zuio lingine, liko na zuio lingine linalotokana na kibinadamu. Ebrania sura ile ya 10:27. Ebrania 10 mstari wa 27. Ebrania sura ile ya 10 mstari wa 27. Anasema Ebrania 10 27. Nilikuwa nasoma mahali pengine. 10:27, 10:27 Ibrania 10:27 anasema, bali kuna kuitazamia hukumu, kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao, wao wapingao. Kwa hiyo tunaliona hilo neno tu, kwa nataka tafute neno hilo hapo. Naomba nirudie tena. Naomba nirudie tena. Nasema bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Kumbe kuna watu wapingao. Kule kuna watu ambao wao kazi yao ni kupinga. Wana makusudi mabaya ya kupinga. Wamekaa kanisani, kusudi lao ni kupinga uamsho. Kusudi lao ni kupinga maendeleo ya kanisa. Kusudi lao ni kupinga huduma za watu zisiendelee, kupinga vijana wasichanue kiroho. Wako watu ambao ni vipingamizi, na watu wa namna hiyo maana yake wana roho ya adui ndani yao. Kwa wako wanazuia wenzao kufanikiwa. Wako wengine ambao kazi yao ni kuzuia biashara za wenzao, kuzuia maendeleo ya kiuchumi ya wenzao, na wengine maendeleo ya kiroho yasiendelee. Anasema lakini huko moto unakucha, iko ghadhabu na hasira ya Bwana ijayo juu ya wote wazuiao, juu ya wote wapingao. Tuko pamoja jamaa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wazuiao. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ni nini, ni nini, kumbe kuna mtu amekuwekea kizuizi. Kumbe kuna mtu amekuwekea kipingamizi. Kumbe ni binadamu mwenzako, tena ni rafiki yako. Mara nyingi huwa anasema tuwe marafiki, tuwe makini sana na marafiki. Tuwe makini sana na marafiki. Rafiki yako anaweza akawa adui yako, lakini ndugu yako pia anaweza akawa adui yako. Sawa sawa na Biblia inavyosema. Anasema hapo wako wapingao, lakini iko hasira ya Bwana ambayo itakuja. Wanaopinga kile cha Mungu kisiende, wanaosimama ili kuzuia, Mungu atapambana nao. Kwa hiyo jioni ya leo uelewe, kama kuna mtu amepinga chochote kwenye maisha yako, basi kuna uweza utokao juu ambao utapambana naye. Uko moto. Sasa sikiliza, Mungu tunayemwamini naye tunayemwomba hapa, yeye ni moto ulao, si ndio? Kama ni moto ulao na ndiye tunayemwomba hapa, lazima uamini kwamba huo moto utamfuata na hataweza kushindana au kuzuia moto. Wanaweza wakakuzuia, ila utakapoingia kwenye maombi kwa imani, hawawezi kukuzuia. Hawatazuia baraka zako, hawatazuia amani yako, hawatazuia maendeleo yako, hawatazuia kufaulu kwako, hawatazuia uchumi wako, hawatazuia kuolewa, hawatazuia tena kuoa, hawatazuia tena kufanikiwa kwetu, kwa sababu Mungu tunayemwamini ni moto ulao. Tukimuita moto ulao, moto ulao utapita, utashindana na hao wazuiao, na hawawezi kushindana na moto. Watapambana, watashindana, lakini hawatatushinda, lakini hawatakushinda. Sema amina kwa Yesu. Mungu wetu ni moto ulao. Anasema katika hii Ibrania sura ile ya mwisho, sura ile ya 12, 12. Ibrania 12:28. Basi kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada, ambayo ndio ibada tunafanya hapa, ibada ya kumpendeza, si ndio tunafanya hapa, eh? Pamoja na unyenyekevu na kicho. Mstari wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Sema Mungu wetu ni moto ulao. Sema Mungu wangu ni moto ulao. Sema Mungu wangu ni moto ulao. Kila kizuiacho lazima kitaanguka, lazima kitateketea, lazima kitaharibika. Katika jioni ya leo lazima kiondoke, mwaka huu kitaondoka. Haleluya! Sasa ukaendelee kusimama imara kwenye maombi na kwenye neno, ukijua kwamba Mungu uliye naye unayemwabudu ni moto ulao, na hivyo moto huo utakula kila walichokuwekea ambacho kimekuwa upingamizi, hakitaendelea kusimama. Haleluya, haleluya, haleluya sana milele. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Twende tena tuone, twende tena tuone. Wakorintho wa kwanza 16:9.
16:9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, nao wako wengi wanipingao. Nao wako wengi wanipingao. Umesikia ujumbe huo? Umesikia habari hizo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umesikia? Aha. Anasema nimepewa mlango mkubwa au mlango mpana wa kufaa sana, lakini wako wengi, sio mmoja au wachache, wako wengi wapingao. Kwa hiyo uko hapa au tuko hapa, lakini wako wengi wanaopinga. Hata ibada hii wako wengi wanaoipinga, hata maombi ya leo wako wengi wanaopinga. Yaani tunashambuliwa usiku na mchana. Adui halali, adui ni roho. Hasa hatujifunzi kumwogopa, yeye ni kiranyagosi tu, si chochote wala lolote. Lakini anahangaika usiku na mchana kutafuta namna ya kukuzibia baraka, kutafuta namna ya kukuzuia usiombe, kutafuta namna ya kukuzuia usiwe na furaha, kutafuta namna ya kukuzuia usiwe na amani ya Bwana, kutafuta namna ya kuzuia usifaulu kimaisha, kimasomo, kiuchumi, kiroho. Anasema mtumishi wa Bwana hapa, mlango ni mpana, mlango wa kufaa, mlango mzuri, lakini vizuizi vipo tena vya wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi hawajafanikiwa ni kwa sababu vizuizi. Na Mungu ametupa maarifa ya namna mbalimbali, na kwa sababu ametupa maarifa ya namna mbalimbali, ndio haya kwamba katika jioni tena tukaamuru kwa jina la Yesu vizuizi vilivyowekwa, ama iwe shetani ama iwe mtu, vikabomoke katika jina la Yesu, vikaharibike katika jina la Yesu. Wako watu wamekamatwa fikra zao, wako watu wamenaswa fahamu zao, wako watu wamenaswa miguu yao, imekamatwa, imewekewa kizuizi, hakuna kwenda, hakuna kwenda ibadani, hakuna kwenda kwa huyo mwinjilisti Mbise, hakuna kwenda hapo, hakuna kufanikiwa, hakuna kuendelea, wamekamatwa miguu. Kwa sababu kwenye Efeso anasema na kufungiwa tayari, miguu yetu ifungiwe tayari, iwe tayari. Lazima tuvae silaha zote. Alafu kirudi nyuma mstari ule wa 10 anasema tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu wako wapingao, ziko nguvu, ziko falme zinazoshindana kukuzuia Baba. Haleluya. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, maombi ya mwanzoni mwa mwaka huu haya muhimu sana, mazuri. Lazima tushambulie kuhakikisha tunapiga, tunabomoa, tunaangusha kila walichotengeneza au watakachokitengeneza. Kwa hiyo tunapotembea sisi, kuna adui ambaye anatembea. Tunapokuwa tumelala usingizi, hajalala, anatafuta namna ya kufanyaje, ya kuweka ukuta, ya kuweka wigo, ya kukuzungushia uharibifu ili usitoke. Ila Mungu wetu ni mwema, anatulinda usiku, anatulinda mchana, anatulinda jioni, anatulinda tulalapo, anatulinda tuamkapo, anatembea na sisi. Ila tusijisahau, tukijisahau, tukimwacha, amesema atatuacha. Ukijisahau, usipochangamka, adui atapata nafasi, adui atakushinda. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane. Kwa anasema uko mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanizuiao. Wako wanafunzi wana mlango mpana wa kufaa sana kimasomo, lakini wamezuiwa. Wako wazazi wenye mlango wa kufaa sana kimaisha, kiroho, lakini wamewekewa zuio. Wako watu wana maarifa makubwa na ujuzi wa kutosha, lakini wamewekewa zuio. Wako watumishi wana mafuta ya kutosha, wamepewa kitu kikubwa na Mungu, lakini wamewekewa kizuizi na kitu kinachoitwa dini, na kitu kinachoitwa nini? Dini, na kitu kinachoitwa sheria za dini. Kitu kinachotesa kanisa sasa hivi kwa baadhi ya madhehebu na kwa sehemu kubwa, sheria ya dini, taratibu taratibu za dini, mambo mambo ya kidini dini yaliyowekwa, anatesa watumishi, anatesa washarika. Ni mateso matupu, ni mateso. Wewe hata usinielewe, hata ukasirike, wewe kasirika, lakini mambo ya kidini dini yameweka misheria migumu migumu ambayo inatesa watu. Kuna watu wanakandamizwa kanisani, kuna watu wanakandamizwa. Na ninachomwomba Mungu ni kwamba huduma hii nisije nikaifanya huduma ikawa ya kukandamiza watu kwa sehemu yeyote, hata kwa chembe. Sitaki. Namwomba Bwana nisaidie, nisifanye utumishi ambao unamkandamiza mtu mahali popote.
Kwa sababu tumewekwa huru, Bwana ametupa huduma huru. Sasa kanisa linatakiwa liwe ni kanisa lenye kuwapa watu huru, sio kuwawekea watu vizuizi wala vipingamizi, bali watu wanatakiwa kuwekewa nini? Wazi, uhuru, wawe huru kabisa, wasonge mbele. Lakini taratibu za dini, sheria za dini nyingine zimewazuia watu, zimewekea watu vizuizi. Sasa Mungu akiangalia, Mungu anakasirika. Mungu anaona ni shida tupu imekaa katikati yetu na imeng'ang'aniwa. Lakini tunatakiwa tuendelee kuona hayo na kukimbia hayo na kuchomoka hapo, tusibaki hapo. Sheria ya dini, taratibu za dini zisije zikakufunga. Usije ukalemewa na dini, au usije ukazidiwa na dini, au usije ukaiheshimu dini kuliko kumheshimu Yesu. Bwana Yesu asifiwe, tupungiane mikono, haleluya. Angalia sana Ukristo wako, angalia sana. Angalia usije ukawa umelemewa na dini, angalia usije ukawa wewe ni mtu, yani ndio baba, ndio baba, kila kitu ndio baba. Alafu kumbe uko kwenye kifungo, umelemewa. Na wako watumishi wako hivyo kabisa. Wako watumishi wa Mungu wako hivyo. Wamekaa tu kipole kipole, lakini Mungu hapo hayupo kabisa. Wanasema tii. Kuna vingine sio vya kutii. Sio kila kitu ni cha kutii. Na uwezi ukapata laana, sio kila kitu ni laana. Haleluya. Jamani, haleluya. Yesu atusaidie sana. Endelea kutafuta macho ya rohoni uone, maana Bwana anataka tuone. Kwa anasema alipewa mlango wa kufaa sana, lakini alizuiwa. Wako watu wamezuiwa jamani. Wako watu kanisani wamezuiwa, wako watu serikalini wamezuiwa. Ni watumishi wazuri au ni wafanyakazi wazuri ambao wangeweza kufanya mambo makubwa, lakini wamezuiwa. Wamewekewa vitisho, hawawezi kuchomoza. Wamewekewa vizuizi vikubwa. Mungu atusaidie tena jioni ya leo kwa neema yake na kwa uweza wake. Wakorinto wa pili pia twende Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 12 hadi wa 14. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Anasema sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza, sema amen. Ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Mstari wa 15. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. 16 anasema katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Mstari wa 17, kwa maana sisi si kama wao walio wengi waligoshiwa neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kuona anasema mlango mpana wa kufaa, au katika Bwana alipewa nafasi ya kutosha, lakini viko vizuizi vya namna mbalimbali ambavyo vyaweza kuwekwa na wanadamu, vyaweza kusimamishwa na watu wenyewe, vyaweza kuwekwa na watu wenyewe, wanadamu wenyewe, ili kuzuia. Anasema ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Yesu Kristo na kuidhirisha harufu ya manukato mazuri. Mungu ana kusudi la kukushangiliza, sio la kukuhuzunisha, ila kukushangiliza wakati wote katika mambo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thesalonike wa pili, wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 na wa 16. Thesalonike wa pili Thesalonike wa kwanza, samahani, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 14 hadi 16. Thesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Neno lake takatifu linasema 14, anasema aliyowaita ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 15 anasema basi ndugu, simameni imara mkayashike mapokeo. Oh, sorry. Nimesoma wa pili eh? Samahani kabisa, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia mkipiga kelele. Ni Thesalonike wa kwanza sura ya pili. Nilikuwa nashangaa mbona sicho kile nilichokuwa nimepewa. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili, mstari wa 14 mpaka wa 16. Nakwenda kusoma 14 hadi 16. Anasema hivi: maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe. Mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi. Mstari wa 15, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawakumpendeza Mungu, wala hawaku. Ndio tena mstari huu, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawakumpendeza Mungu, wala hawapatani na watu wao wowote, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote, lakini hasira imewafikia hata mwisho, ili watuzuie tusiseme na mataifa. Tunakiona kizuizi kingine ambacho kinawekwa ili kwamba watu au watumishi wasiweze kuhubiri au wasiweze kusema au kutenda. Hicho ni kizuizi kingine. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba kipo au vipo ni vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 27. Naomba niende haraka sasa tumalize ili watoto wahi kurudi nyumbani. Zaburi ya 27 mstari wa 6. Zaburi ya 27 na mstari ule wa 6. Zaburi ya 27 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamhimidi Bwana. Sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu, adui waliokuwa wamemzunguka. Inawezekana walimzunguka kama alivyosema mwanzo, kama nyuki. Inawezekana walimwekea vipingamizi vya namna mbalimbali. Alikuwa ameinamisha kichwa chake chini, lakini anasema sasa kichwa changu kitainuka. Kwa hiyo tunaonyeshwa pamoja na kuwepo vipingamizi au vizuizi au kuwekewa ukuta, lakini kuna wakati ambapo utasema, sema kuna wakati nitasema. Kichwa changu kiinuke sasa juu ya adui zangu wanaonizunguka, wanaonizuilia. Haleluya! Kichwa changu kikainuka, kichwa chake kikainuka, akawaangalia kwa chini ya adui ambao walikuwa wamemwekea zuio au pingamizi ili asiendelee, akawatazama kwa chini. Iko saa inafika kabisa, iko saa inafika. Twende tuone 41 pia Zaburi ya 41 mstari wa 5. Zaburi ya 41 mstari wa 5 anasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Aha. Atakufa lini jina lake likapotea? Hatari sana eh? Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Alafu wanasema atakufa lini jina lake likapotea? Yaani wanatafuta akufilie mbali ili jina lake lipotelee mbali. Kwa kuna watu wao kazi yao ni kupanga, ni kusubiria, ni kuangalia. Huyu atakufa lini? Huduma yake itakufa lini? Hiyo watu wako watu wao wanasubiria mwanafunzi atafeli nini lini, Jina lake la kufaulu la kushikashika namba 2 namba 1 ni kufilie mbali. Jamani, haya mambo yapo. Biblia ikiwa imesema, maana haya mambo yapo. Kwa hiyo changamka, mwambie jirani yako changamka. Mwambie haya mambo yapo. Mwambie vitu hivi vipo. Kwa kuna ambao wanatafuta. Sasa hivi kuna ambao wanatafuta huyu Mwinjilisti Mbise anakwenda kwendaje? Wanasubiria kuona aishirie mbali. Kwa jina la Yesu sitakuishiria mbali. Bwana amenisimamisha na atanisimamisha. Bwana akusimamishe uendelee kusimama. Usimame imara milele na milele. Usirudi nyuma bali usonge mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na Timotheo wa kwanza 4. Tumalizie na Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4. Halafu tuingie kwenye maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 4, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Timotheo wa kwanza 4. Nianzie mstari wa kwanza tupate maana nzuri. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani na kwa furaha. Kwa hiyo nyakati za mwisho Biblia imesema wako watu watakaowazuia watu, wako watakaozuia watu, watu kuzuia watu. Kwa vipingamizi vipo, vizuizi vipo. Umepewa mlango mpana sana. Umeletwa duniani sio kwa kusudi baya, bali kwa kusudi jema. Mungu ana mpango mzuri na wewe, na kwa sababu ana mpango mzuri na wewe, basi alikuleta na baraka zako, alikuleta na mlango mzuri wa kufaa. Lakini wako ambao walisimama muda mrefu, walizuia, walipinga, walikusudia mabaya, na hayo mabaya inawezekana yamekupata au yamesimama, lakini Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ndilo kusudi lake alilo nalo. Basi sasa tunakwenda kuingia kwenye maombi ya kwamba zuio lililowekwa ama na mtu, zuio lililowekwa ama na shetani, katika jina la Yesu likabomolewe, likavunjike, likatoweke. Zuio lolote kwenye maisha yako kiroho, kiuchumi, kimasomo, kibiashara, katika mambo yoyote yale, kwa nguvu ya neno la Mungu, amini sasa kwamba litaondoka. Sema ninaamini katika jina la Yesu. Sema ninaamini katika neno lake. Nina imani ya kwamba saa hii Bwana anakwenda kufanya mambo ya miujiza, mambo ya kutisha kwa uweza wake mkuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kizuizi chochote sasa kitaharibika kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu ikanisaidie ninapoingia kwenye maombi. Haleluya. Kwa hiyo mwanafunzi, kama umewekea kizuizi kwa maombi haya, kucheleweshwa kwako kulikowekwa kutaondolewa kwa imani, kwa sababu tunapoingia kwenye maombi tunaomba kwa imani. Usiende kwa kubahatisha, kwa imani. Useme sijui itakuwa, sema inakuwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zuio lililowekwa kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, tunamwambia Bwana, Bwana Yesu, zuio lile, kizuizi kile kikaanguke, kikaharibike. Tutapata wimbo wa kuabudu, halafu tutaingia kwenye kuomba. Tutaingia kwenye kuomba. Wengine wameshindwa kuwa waombaji wazuri kwa sababu kuna zuio. Wengine wameshindwa kuwa wasomaji wazuri wa Biblia kwa sababu kuna zuio lililowekwa. Wengine wameshindwa kuchanua kiroho kwa sababu kuna zuio lililowekwa. Lakini katika jina la Yesu, Bwana ataondosha, atatowesha. Sema ataondoa. Ndio. Shika sadaka yako tupate kuomba.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili wewe,
Unastahili kuwa,
unastahili wewe,
unastahili wewe Bwana, unastahili kuwa,
unastahili wewe, hakuna kama wewe,
unastahili, unastahili kuwa,
unastahili wewe, unastahili Baba,
Ili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuheshimiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuheshimiwa, unastahili wewe, unastahili kuheshimiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe,
unastahili kuwa,
unastahili wewe,
unastahili
unastahili Bwana, unastahili wewe, hakuna kama
unastahili kuwa, unastahili,
Watoto wasogee mbele, tuanze na watoto,
wewe,
unastahili,
tuanze na watoto, watoto wasogee mbele.
hakuna kama wewe,
unastahili
Wanafunzi, wanafunzi na watoto, wanafunzi.
Yesu, unastahili kuwa,
unastahili wewe.
unastahili,
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe?
unastahili, unastahili
Hakuna kama wewe,
unastahili kuwa,
unastahili wewe, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe.
unastahili, unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili. Tutaanza na watoto hao, wanafunzi na hao watoto wadogo, alafu baadaye tutaomba kwa ajili yetu sote pia. Nyosha tu mkono wako juu na kwa watoto wako kusema, E Mungu Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema, unayetupenda, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Tuko mbele zako, watoto hawa wako mbele zako, wewe unawaona, uliruhusu wazaliwe, una kusudi na maisha yao, kusudi lililo jema, lakini yuko yule adui mwenye kusudi baya juu ya watoto hao, katika maisha yao, katika masomo yao, katika hali zao. Damu yako Yesu inaweza, ina nguvu, inatosha kuwatakasa, kuwasafisha, kuwatetea dhidi ya yule adui ambaye amesimama kwa makusudi mabaya, ili wafeli, ili wapungue, ili waharibikiwe. Sasa kwa jina la Yesu tunakwenda kuangusha kila kipingamizi, kila kizuizi, kila zuio lililowekwa juu ya hawa watoto kwenye masomo yao, kwenye hali zao za kiroho, kwenye maisha yao, kwenye miaka yao, kwenye umri wao, kwenye fahamu zao, kwenye akili zao, kwenye mioyo yao, katika jina la Yesu wa Nazareti, kila aina ya zuio, kila aina ya pingamizi ambalo lilisimamishwa kwa njia za uganga, kwa njia za uchawi, kwa njia za ushirikina, kwa njia ya maneno, kupitia mwanadamu, kupitia shetani, Kupitia mapepo, kupitia majini, kwa jina la Yesu, kila zuio, kila pingamizi la kwamba wasifaulu, la kwamba wasiendelee, la kwamba wasiongezeke, la kwamba wafe mapema, kwa jina la Yesu, hilo zuio, hilo pingamizi leo tunalibomoa, leo tunaliangusha, leo tunaliharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Halitasimama hilo pano la kipepo, halitasimama juu ya masomo yao, juu ya kanisa, juu ya maisha yao, ndani ya kanisa, ndani ya familia. Kukua kwao, kuongezeka kwao hakutazuiliwa katika roho, katika mwili, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mtego ambao waliwekewa na wamewekewa sasa, kwa jina la Yesu tunaubomoa, tunaukatakata, tunauvunjavunja kwa neno lako e Bwana. Yeremia 1 mstari ule wa 10, kwa jina la Yesu, kwa neno lako e Bwana. Katika Luka sura ya 19 sura ile ya 10 mstari wa 19, kwa jina la Yesu tunabomoa kabisa na kuzikanyaga kanyaga zile nguvu za adui juu ya hao watoto, hazitakaa mbele ya hao watoto, hawatasimama, hakuna atakayesimama, sawa sawa na neno lako Yoshua sura ya 1 mstari ule wa 5. Ee Jehova, hatasimama yeyote kwenye maisha yao, hatasimama yeyote mbele yao, kwa jina la Yesu. Sema tunapindua, tunabomoa, tunaangusha kila ukuta, kila agano baya walilowekewa kwa jina la Yesu. Sema toeka, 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 vunjika, bomoka, haribika, achia masomo yao, achia kiroho chao, achia imani zao katika Yesu Kristo, achia wewe adui, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Akili zao zikawe mpya kabisa, zikaimarike sasa katika masomo, katika neno la Mungu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wafunguke kabisa macho yao ya ndani, macho yao ya nje, maisha yao, akili zao, kwa jina la Yesu. Hatua zao wakapewa hatua mpya kwa jina la Yesu, wapate kusonga mbele, wapate kusonga mbele. Sema watafaulu kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu, kwa viwango vikubwa, wakafaulu kiroho, kimasomo, kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yao. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, funguka fikra, nafsi, fahamu, giza ondoka, vifungo vya kipepo toka, achia watoto hawa toka, achia watoto hawa toka, achia watoto hawa toka, achia mtoto yote aliyoko hapa kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, toka kila kifungo walichowekewa, kila zuio toka, achia kwa jina la Yesu, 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 toka, achia kila zuio, kila pingamizi la kipepo, la kichawi, la wanadamu, toka, achia, achia, toka, achia kila zuio la kichawi, la kipepo, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia masomo yake, achia uchumi wake, achia maendeleo yake, achia nyota yake, achia kibali chake, achia nafsi yake, toka ewe uzuiaye, achia kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Kila zuio, kila pingamizi, toka, achia, toka, achia, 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 toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Hiyo linaondolewa, linaondolewa kila zuio, kila pingamizi kwa jina la Yesu, toka, achia, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia fahamu zake, achia fikra zake, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kibali, achia nyota, achia maongezeko kwake. Ewe adui uzuiaye, toka kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu.
Funguka nafsi, fikra, macho ya ndani, funguka kwa jina la Yesu, funguka macho ya ndani, funguka roho yake Bwana, fikra zake Bwana, akajazwe neema yako, akajazwe nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi, kila kipingamizi, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu yako Yesu ikanene mema kwa kila mtoto, kwa kila mtoto, kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo angaza. Roho za giza, roho za mauti, toka, achia, achia, toka, achia, vunjika, haribika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yes. Nyosha tena mkono wako. Sema nami kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kipingamizi walichoniwekea wanadamu au shetani, kizuizi chochote cha kichawi, cha kipepo, cha waganga, cha miungu, kizuizi chochote, kipingamizi chochote, zuio lolote la ulimwengu wa roho katika giza, kwa jina la Yesu ninakuapiza haraka, ondoka kabla moto hujawaka. Sema ondoka kabla moto hujawaka, kwa jina la Yesu. Popote pale walikonizuilia kwa maneno, kwa sadaka zao za makafara, kwa maagano mabaya, e Jehova, kwa damu ya agano jipya, sasa, sasa, sasa lazima waachie, lazima wabatilike na mashauri yao na mapingano yao na vizuizi vyao. Sema kwa jina la Yesu, wataachia njia yangu, baraka zangu, mafanikio yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema popote waliposimama kunipinga, kuzuilia, kwa jina la Yesu hawataweza tena. Saa yao imekwisha, muda wao umekwisha, kwa jina la Yesu. Mafanikio yangu, maendeleo ya kwangu, kiroho, kiuchumi, kimaisha, lazima yatoke, lazima yaendelee kwa jina la Yesu. Sema wewe zuiaye, sasa hauna nafasi wala uwezo wala nguvu, kwa jina la Yesu lazima utaachia kila kitu changu kwa jina la Yesu. Ndani ya mwaka huu hakuna kizuizi kitakachofanikiwa, hakuna pingamizi la yule adui litakalofanikiwa wakati wowote, kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu. Sema shetani na mapepo yako na vitu vyako, kuanzia sasa ninakusambaratisha, ninakupindua kwa jina la Yesu. Popote uliposimama unaondoka. Sema toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema napeleka damu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita. Sema moto wa Roho Mtakatifu, moto ulao. Mungu wangu ni moto ulao. Sema Mungu wangu ni moto ulao. Sema na ushuke sasa na kuteketeza kila kitu chao walichosimamisha kwa jina la Yesu. Sema moto ulao, pita sasa kwa damu ya Yesu, pita sasa kwa jina la Yesu, pita sasa. Haya, peleka moto, peleka damu, peleka moto, peleka damu. Hasa ulioko kwenye YouTube channel, tunapeleka damu na moto wa Yesu. Mazuio waliokuwekea, mapingamizi waliokuwekea juu ya kufanikiwa kwako, juu ya uchumi wa kwako, juu ya baraka zako, juu ya kuolewa au kuoa, juu ya kupata watoto, kwa jina la Yesu. Mazuio ya kipepo nayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu, nayaharibu kwa jina la Yesu. Yaachie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kila zuio walilosimamisha tunalibomoa kwa jina la Yesu, tunaliharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio.
Kila kafara zao tunapeleka moto kwa damu ya Yesu kwenda kuunguza, kwenda kuteketeza.
Chochote alichonuiza, walichoapiza, walichosimamisha, walichopanda, umetupa mamlaka ya kubomoa, ya kuharibu na kuangamiza na kupanda upya katika uweza wako kwa watoto wetu, kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu.
Chochote walichosimamisha, chochote walichoweka, Baba, tunabomoa, tunakiharibu kwa jina la Yesu. Hapo waliposimama na wanajua wameshinda, hawatashinda, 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 hawatashinda kwa jina la Yesu.
Yesu, simama mwenyewe, tawala jina la Yesu. Wanaaibika, Bwana
Sema hawatashinda, bali mimi nitashinda. Sema hawatanishinda, bali mimi nitashinda kwa msaada wa Mungu wangu, kwa uweza wa jina la Yesu.
nitashinda msaada wako katika jina la Yesu.
Sema nitapita, nitaendelea, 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 nitaendelea.
Nitapita, nitaendelea, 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 nitaendelea.
Afya yangu itaendelea, uchumi wangu utaendelea, baraka zangu zitaendelea, utumishi utaendelea, utumishi utaendelea. Sema nyota yangu itaendelea, nyota yangu ikang'ae, maradufu ikang'ae, maradufu ikang'ae. Sema kwa jina la Yesu, waliozuia nyota yangu lazima waachie nyota, lazima waachie nyota, lazima waachie kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu iachiliwe, sema iachiliwe, hatua zangu ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda tena, omba, omba tena juu ya hatua, omba juu ya nyota kwa jina la Yesu. Popote ilikozuiliwa, nguvu za Bwana zipite na kuondoa kizuizi na kuondoa kipingamizi katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu, uweza wake na nguvu zake, na uweza wake na nguvu zake, hawatoi waliokamatwa, waliofungiwa, waliozuiwa.
Roho zozote zilizoingia kinyume na mapenzi yako hatua zetu katika jina la Bwana, katika jina kinyume na kazi, katika jina la Yesu tunapiga
Ndio, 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 walioko kwenye uchumi, waliokamatwa miguu, waliokamatwa fikra, waliokamatwa fahamu, kwa jina la Yesu Kristo, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
fikra, tunakamata kwa moto kwa jina la Yesu, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenda kuharibu, kwenda kuteketeza kila vizuizi vyao, kila chochote kwenye hatua zetu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ikapigane sasa na hiyo Mungu yao na hiyo mizimu yao na kila uganga wao. Tunapiga moto, tunapiga moto, tunapiga moto, vikateketezwa, vikatekelezwa, kwa kuwa Bwana amesema utaimarisha hatua zetu, utaimarisha hatua zetu. Bwana, simama mwenyewe, ninajua pekee yetu hatuwezi. Tunakuhitaji Bwana uliye msaada, na utuonyeshe njia, na matendo yako Bwana yatapata kuthibitika kwamba uko Mungu uliye hai unayestahili katika yote, katika jina la Yesu.
Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Baba, simama, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada, maana sema kwa msaada wako ndipo tunapokanyaga watesi na adui zetu.
Yes. Nyosha mkono wako tu moja,
Tuache Mwokozi, tumekukimbilia wewe uliye mwaminifu sana,
nyosha kidogo, usichoke. Nyosha tu kidogo, au sio kunyosha sana, wewe nyosha sana tu.
hatuna mwingine.
Wako watu wamezuiwa, wamezuiwa kuomba, wamezuiwa kumtumikia Yesu kwa uhuru wa kutosha, wamewekewa vizuizi kwa namna mbalimbali za kibinadamu na za kishetani. E Mungu Baba, wewe unaona kuna watu wamezuiliwa kupata watoto, kuna watu wamezuiliwa kupata ndoa, kuna watu wamezuiliwa kuchanua kiroho, kuna watu wamezuiliwa kuchanua kiuchumi. Kuna mazuio ambayo adui ameweka mbele yetu. Ni saa ambapo chochote kilichojificha kitaanguka. Nasema kitaanguka, nasema kitaanguka, nasema kitaanguka, nasema kitaanguka. Hicho kizuizi walichokiweka, nguvu za mapepo na uchawi na uganga, ambapo wamekuwekea saa hii ndani ya hilo tumbo, kizuizi walichoweka kinapigwa. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anaondolewa kizuizi. Cha kwanza kinaondoka, cha pili kinaondoka, cha tatu kinaondoka, cha nne kinaondoka, cha tano kinaondoka, cha sita kinaondoka, cha saba toweka, achia, toka achia, toka achia. Ndio uliweka kizuizi cha kuomba, uliweka kizuizi cha kusoma neno la Mungu, uliweka kizuizi cha kusonga mbele, ndiyo kinaondoka, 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 kinatoweka, ndiyo kinatoweka. Damu ya Yesu inapita na nguvu zake na uweza wake. Rabakaka. Kwa jina la Yesu, toka, achia zuio la kipepo, toka mazuio waliosimamisha kwa njia za uganga, Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Popote kwenye familia, toka kila zuio. Napiga nguvu za uganga, uchawi, maagano yoyote yanayotokana na ukoo, mazuio ya kiukoo nayapiga, mazuio ya kiukoo ninayapiga kwa jina la Yesu. Pigwa, achia, vunjika, pigwa, achia, vunjika. Mazuio ya wazee wa ukoo waliosimama na uganga, toka, achia. Navunja la kwanza, la pili navunja, la tatu, la nne navunja, la tano, la sita navunja, la saba navunja. Toka! Roho ya mapooza achia, roho ya mapooza achia, roho ya mapooza achia, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu pita kwenye uzao wa tumbo lake, kwenye uzao wa tumbo lake, kwenye uzao wa tumbo lake, pita na uweza wako, mazuio uliyoweka kwako, toka, achia. Rapakusi ridebosa. Mazuio, vizuizi, vizuizi, toka, achia, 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 toka, achia kila kizuizi cha ufalme wa giza, toka, achia, vunjika, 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 achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia uzao wake, achia hatua zake, toka, achia na bomoa kazi za miungu, nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu inayonena mema. Moto ulao, moto ulao, pita na ng'oa panga la kipepo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia uzao, achia fahamu zake, achia fikra zake, chika, toka kwa jina la Yesu. Kila zuio na piga nguvu zilizosimama. Haya, fanyeni haraka wote, chomoka wote mliosimama mbele yake kwa uchawi na uganga, miungu na mizimu, naharibu kazi zenu kwa jina la Yesu. Mlimzuia miaka mingi, mlimzuia miaka mingi, meweka na ukuta, meweka minyororo, meweka mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu, toeka, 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 toeka huzuni, maombolezo, toeka, toeka mazuio yote ya kipepo, toeka miungu ya ukoo, vunja uwezo wenu na waharibu, hamtamzuia, hamtamfunga. Enyi wachawi, waganga, miungu yote, toka, achia, achia nafsi yake, achia uzao wake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, funguka, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Huru, awe huru mtu huyu, awe huru mbali na vifungo, awe huru mbali na maagano yenu, awe huru mbali na huzuni na maombolezo, giza na mauti, toka, vunjika, bomoka, achia hatua zako yako kwa uweza wako ninashinda, nitakuwa salama, nitakuwa salama. Sema kijasiri, niko salama na nitakuwa salama, sitazuiliwa, sitazuiliwa kwa jina la Yesu. Nitaendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Ninaomba watu wako wakafunikwe na damu yako, uweza wako wafunike, malaika wako wawe pamoja nao kila sana, kila wakati, waende na nguvu zako na uweza wako. Wamejazwa nuru, wamejazwa neema, roho ya kisasi na malipizi haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Barabarani wakapite, malaika wako waende nao, hata watoto hao kwa jina la Yesu, kila mahali, hata walio kwenye YouTube channel, nguvu zako zipite na kubomoa ukuta na kipingamizi chochote, haribika, hakitasimama wala kurudia katika jina la Yesu. Asante Baba kwa uweza wako mkuu na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu tuponyaye, tunakutukuza, tutakutukuza. Bariki sadaka walizoziachilia, pokea na kuachia mibaraka na neema tele juu yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama
Ishi sasa,
Ishi sasa
kutazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu unasikia shida sasa hivi hapa? Kuna mtu unasikia shida kwenye miguu, tumboni, popote? Nyosha mkono wako kama unasikia shida. Haleluya. Wote wamebarikiwa, wote wamejazwa nguvu, wote wana uzima, wote wana ushindi. Sema amen. Sema na iwe kwangu. Shangilie tu Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka za Bwana ziwe nawe na fadhili za Bwana ziwe pamoja na wewe. Karibu sana sana sana, karibu sana Ijumaa tena, na ninaamini kwa neema ya Bwana Yesu, Jumapili ijayo sasa ni Jumapili ambayo tutamsifu Mungu, tukamsifu, tukamsifu, ibada ya kusifu na kuabudu jioni kuanzia saa 9. Naomba tangazia na wengine, alika na wengine. Tamani tuianze mapema kabisa ili tumalize mapema kama ilivyokuwa Ijumaa iliyopita. Ilikuwa vizuri sana. Basi karibu mapema Jumapili baada ya kusifu na kuabudu. Ijumaa maombi na maombezi kuanzia saa 11:30. Karibisha na wengine. Mwambie twende, uchajiwi hela. Mwambie hata kama una sadaka twende tu. Kama unasema mimi sina sadaka bwana, tena mwambie twende tu pale, hakuna kuandikishwa wala hakuna kuchajiwa wala hakuna kudaiwa. Kwa Yesu iko neema tele. Ukiwa nazo toa sana hizo sadaka. Kama una basi mwambie Yesu, ninakwenda na moyo wangu ndo sadaka. Haleluya. Fadhili zake ziwe pamoja nawe milele na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Mungu awabariki. Praise.
Ee Baba,